Maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa nini wengine wabarikiwe na wewe? Tutakwenda na injili za kibabe, hutaki kwa hiari, utakwenda kwa lazima. Taka usitake. Bible inasema wengine wanyakueni kwenye moto kwa nguvu. Amen. Hatuwezi tukadumu kanisani eti mama fulani mwaka uliopita alipewa msaada wa kitenge na leo hii yani ni mtu wa kushona viraka mpaka nguo imebadilika imekuwa viraka, utafikiri imetoka kiwandani. No, utanunua mpya. Wanaovaa wax mpya wao wana nini hadi wewe ushindwe? Kama wao wanatumia maarifa na wewe utapewa maarifa. Kikubwa kubali kuyakubali maarifa hayo. Ukiyakataa haiwezekani. Amen. Amen. Hata kama kuna watu huko nje sijui wa madhehebu mengine mbali hapa wanakuambia kanisa kenu ni kadogo, mnatia huruma, mko wachache, hamna vyombo, waambie in the mighty name, kesho asubuhi inakuja tutakuwa ni washindi. Amen. Mungu haangalii uchache. Mungu anaangalia uaminifu na namna ya kujitoa kwa kazi yake. Mungu haangalii sijui eti kama mpo wengi. Inawezekana mpo wengi ndio wale ambao kidogo unazini hapo, wanasema wapenda walikuona unatengwa, umeshazoea hali ya kutengwa, unajiona ni msafiri. No. Lazima tukubali kuwa na maisha ya utakatifu. Kuna watu mna magonjwa kwenye familia zenu, kuna magonjwa yanawasumbua hapa kwa sababu ya kukosa kanuni moja tu. Ukiipatia hiyo unapona. Lazima hiyo kanuni uishike, na hata kama miguu yako inaleta udhaifu wa kukuma, inakufa ganzi, mikono yako inakufa ganzi, sijui kwani wana kisukari. No, Mungu angalia historia ya ninyi mna matatizo mangapi. Anaangalia una utakatifu, unaamini ndio inawezekana. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hata nisipokupa maji au mafuta, upako wangu tu unakutosha sana. Amen. Si kanuni ipo. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani Ibrahim alitoka katika nchi yake alimoishi akaenda kuishi nchi ya ugeni. Kupitia wewe ninakubariki hapo mama, tangu leo, kabla miezi hawatakaa huko hadi wameokoka. Ninautuma moto kule kule waliko, hata kama wana madhabahu. Sasa tukiokoka kabisa, walokole hawapatani na madawa, tutakuwa tunaendaje kuloga kidogo kwa waganga au kuangalia nani aliyetuloga? Wewe, I can't believe. Lazima ukubali wewe kuishi kwa imani. Amen. Amen. Vinginevyo usipokubali kubadilika, basi kubaliana na vitu viwili katika maisha yako. Kuishi kwa mateso duniani, yani utalima lakini fedha zako nyingi utapeleka kwenye kuuguza. Januari to December. Wenzako wanapofurahia kuzaliwa kwa Yesu Christmas au mwaka mpya, wewe kwanza ndo na majonzi, juzi umetoka kuzika ndugu yako. Shida ni nini? Shida sio kufa kule. Shida wanakufa kipumbavu kwa sababu hawajakubali kubadilika. Na usipokubali unakufa. Oh, Mungu sio mjomba wako kama utaenda kumpigia magoti kumwomba baba yako. Hutaki, unakufa. Mwanzo inasema ikawa Onani hakupendezwa machoni pa Bwana, Bwana akamuua. Kwa kuna watu ambao tu Mungu asipopendezwa naye anamuua. Mti usiozaa matunda wa nini shambani uchakaze shamba? Amen. Hakuna sijui cha humu hango hango sijui. Amen. Niliyembeba na nguvu. Nilipotoka Chimala nilisema kuna watu ndoa zenu hazina amani. Kuna wachungaji wenu wa makanisani washirikina. Kuna madhabahu zinafunga. Sasa wachawi wote wa hapa waalikeni wao waje tupambane usiku kabla hata sijalala.
Ni mdogo kwa kuniona kwa nje, ndani mimi sio mdogo unavyofikiria. Amen. Ambia wewe ita tu hapa mahali sio kuna wasangwe. Waite, waongee vyote tu. Wiluta kweni na kweni na kweni tukutane hapa. Wiluta kusagala sijui wiluta kunini tukutane hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Kwa hiyo kuna imani inayoyawezesha mambo yakawa. Na kuna imani ambayo ukiwa na mashaka inayafanya kushindwa kusikoelezeka. Ndio nakwambia kwamba wewe kwa hiyo yake kansa na akafa. Sasa mama fulani ndio mimi. Wewe mjibu tu mama fulani ndio mimi. Mimi sifi. Damu ya Yesu inatosha kuweza kuitakasa ili titi na likawa salama na lisikwende kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kubaliano tumepima, tumeona dhahabu eneo lako, nikasema sio kwamba mmepima nyinyi, mimi nafahamu hata kabla nyinyi kwamba zipo, ningekuwa nimewaita. Ziache. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuumba. Kuumba sio uchawi, ni neno la mamlaka, ni neno la maarifa. Achana na zile zana ambazo umekaa nazo kanisani. Kuna watu ambao Jumapili tu Jumapili lianda liabosi karama wana maneno mengi mengi ya uongo. Na naona ndio kukua kwa imani. Sijakupinga usinene kwa lugha. Paulo anasema nyakati fulani kwamba kunena kwa lugha anajijenga mtu na Mungu. Lakini wewe usikariri. Wewe ni Jumapili tu Jumapili mwaka unaisha unanena kwa lugha, unajijenga wewe, wenzako utawajenga lini? Maana kupitia kunena kwa lugha Paulo anasema pia wawepo watu wawili watatu wapokezane, watafasiri kile unachoongea. Kama ni neno la maarifa liwajenge wengine. Tusikie kwamba mama fulani hilo tumbo linalokuuma. Basi kwa sababu wao wameona maombi yao anaenda kiti cha enzi, Mungu anaamua mwachie kiti cha enzi, anaenda kuzunguka huko aendelee kupiga kelele chizi. Kuna watu wana maombi ya kichizi kanisani. Tena ni kelele bukta mbele za Mungu. Leo ni mwisho. Magonjwa kwenye ukoo wetu mwisho. Kuna watu wamekaa hapa, mtumishi wa Mungu Oresta, wanaogopa ikifikaga mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza ni simu za matatizo, bandika bandua. Wanauza mazao waliolima mwezi wa 6 yote wanaenda kuuguza. Kuna watu hapa wamekaa wanaogopa simu za misiba. Muda wote anaogopa, anajua hii ndio miezi ambayo tunapokea. Wapi? Kabla mdharau mchungaji wako nikupe pole na baraka zako nyingi umezuia. Mchungaji, ukikuta mshirika kanisani anakwambia baba, napitia changamoto kwenye ndoa yangu au shida hii, baba naomba nisaidie kwa maombi, bila shaka ni kuingia kufunga, maana Biblia inasema mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya. Kama yeye anakuambia ufunga, afu wewe mtafutie mpelezi, mwambie umpeleze au tumeingia naye kwenye kufunga. Ukikuta anakula, baba na wewe agiza kitimoto, kula na mke wako mjashindwa. Na yani hilo ni swala la kiroho, sio la kimwili tena, ni rohoni. Hivi kati ya yule anayepigwa na mke wake na mume wake na wewe, nani anayepigwa? Katika 10,000 anajua kilo ni 6,000, nyanya ameenda kununua za 300. Si chizi. Nyanya za 300 na kilo moja. Eh? Maandazi ampitia buku. Bora awape hata watoto, ni tumbo moja hilo. Hana ujauzito, hajajifungua. Ni tumbo la urafi tu. Hilo ni pepo, lazima likemewe, maana akili haina maarifa hiyo. Maana imewaza mandazi ya leo, imesahau njaa ya baadaye. That's your crazy woman. Lazima uwe na mtazamo wa kiroho. Mungu wewe ameweka maarifa. Wewe sio chura wala sio panya naye donoa ale huku ale huku. Nyosha mkono wako. Haleluya. Ndio, lazima tuambizane ukweli. Hizi zama za kuambizana ukweli hata katika nuru. Leo mtoto amejinyea kisepe chini ya uvungu. Mtoto amekojolea kisepe, baba narudi, Hajawahi onaga mke wake amepulizia air fresh hata ya 3000 au perfume, anaisikia labda akiwa ameenda amesafiri kwa ndugu yake. Chumbani kwake ni harufu ya mikojo tu, ndio anaona ndio perfume ya mume wake. Alafu kimuuliza habari ya perfume anasema hapana, haya mambo ya duniani, sisi tunaenda mbinguni. Haya mambo ni ubatili. Wewe acha kichaa hicho. Huo ni uchizi. Hakuna kwenda mbinguni kwa wajinga kama wewe mtapeli wa mbinguni. Labda mbingu za Morogoro sio za watakazoingia watakatifu. Mikojo hiyo hapo ndio ulokole. Mme nimelibeba furushi jinsi lilivyo, umo ndani yake nilichafu, linaloweka kupika, halijui kupika, linaloweka loweka, mafuta ya chemki. Ndio uliyenipa baba, nimevumilia hadi tumefika mbinguni. Pole mwanangu kwa Haleluya. Kuna wanawake wamekombolewa deliverance ya moja kwa moja. Hey, jifunze kuishi na kanuni za Mungu. Sitaki kujifanya wewe ndio mpweke. Yaani kuna mtu anabeba huzuni za wote duniani ni za kwake. Unauliza hiki bwana mpendwa. Ona yani hata kujikuwa msafi huwezi. Ah, mimi yani tangu ameniacha ndugu yangu. Ndugu yako ndiye alikuwa anakuogesha. Acha uchizi huo. Tunakufa, tunakula kidogo, tunaachia wengine wale, na sisi tunakufa. Yaani akaanza kulia msiba huu, analia kama Wanyakyusa. Wanyakyusa ndio walikuwa wanaongoza kulia msiba. Wezi. Sasa hapa wanapokaa hapo wanalia msiba, wanakula kuku ya jirani, na wanakula kuku za msiba za yule. Yaani wanaondoka yuko tupu, wamemwacha alivyo. Naomba jamani, nyinyi mbadilike Wanyakyusa. Ndio mnamfufua. Acha utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Zama zimebadilika. Zama wasangu habari ya kulima kaeka kamoja sijui kanusu eka, achana nazo zama za ujinga hizo. Lima shamba kubwa, tambua na wengine watakuja kula. Chanzo cha kulima kidogo ni cha kufanya ushindwe kupokea wageni nyumbani. Watakula nini? Biblia inasema nyumba ya mtu mvivu mwenyeji wake ni njaa. Hausomi Biblia? Lazima uepukane na vitu vingine kwa lazima. Vipinge na kiweka wadui, mimi na njaa mbali. Mungu abariki ndugu zetu hawa wenyewe ni wakulima sana. Wasafwa kule, Wanyakyusa kule, kuna Wandali kule, nao Wasangu pia wapo wanalima huko. Tunataka huo tumia kilimo. Amen. Ninapokufundisha kanuni ya biashara nafahamu. Hakikisha jioni unawaalika wamama wengi, wababa wengi waje waponye ndoa zao, hata kama hawaamini kanisani, wapate kliniki. Kuna wanawake wengi waliohusika na Bible iliweka, Mungu aliweka ndoa kama paradiso. Anapoitazama mbingu yake aifananishe na ndoa, lakini wanawake wameshindwa kukaa kwenye nafasi zao. Mama hawezi kanunua mboga akawa na hela ya kununulia mboga, wala mafuta, wala sabuni, wala kusuka, hata vitu vyake yeye. Kila kitu anataka baba. Baba ametoka hana kazi, ana nyumba, lazima mkombolewe na balaa linakombolewa leo. From now. Ndugu na jamaa, hii ni moja tu, yani hii ni ya leo tu inatosha kubadilisha maisha yenu yote na historia yote ya Mbarali. Bwana Yesu asifiwe. Na sio muda mrefu ninaenda kuacha kazi ya uandishi wa habari, ninaenda kupiga injili tu. Sasa upige hesabu, nina uchungu na kazi ya Mungu kiasi gani naacha kazi zangu kwa ajili ya kazi ya injili. Jamani, wakati tuliobakiwa nao ni mchache sana. Yesu kanisani, sisi tutakwambia kweli ili tukuponye, tusidaiwe na maisha yako siku ya mwisho. Tuimbe wimbo wa kuabudu. Tuimbe wimbo wa kuabudu. Naomba simu hiyo. Hapo unakuta mwanamke mwanaume. Lakini unapoingia kanisani wote ni wachumba wa nani? Biblia inafananisha kanisa ni kama bibi harusi. Amina. Lakini mtu anaweza, dada nakupenda sana, mimi mchumba wangu ni Yesu. Utakaa na Yesu wako huyo, utampikia huyo. Kwa kuna majibu mengine ni ya kipuuzi. Hayakusaidii wewe, hayamsaidii wewe. Binti anapoolewa, kijana anapoweza kuoa, hatupeleki mali kwa mwezi wa 5, wa 6, wa 7, majani yanapotoka kwenye miti.
Lakini huku ni Disemba mwezi wa 12, 25.
25.
Tarehe 25 mwezi wa 12. Wapi? Atakwambia bwana, hebu naomba nipekulie kwenye Biblia. Ukinipekulia hapa hapa nakupa bugayo. Huwezi, utaumia mgongo wako. Mwambie tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu tulikuta wakiendeleza.
Katika mambo yote ya tabu utampenda? Unaulizwa swali, ndio utaitika.
Na yeye anafanya nini? Anaitika katika uwezo wa kulishinda.
Anaitika.
Amen. Sasa kibaya hichi kiapo ulipo hapa shida na neno gani linalotangulia? Kinachotangulia ni shida. Kwa nini haitangulii raha? Haya, leo hii hapa mke wako amekatika miguu. Makosa ni ya shida au makosa ni ya neno lako lililoumba kuhusu kuzita shida? Biblia inasema kwa kinywa mtu. Amen. Wakina mama wameharibu. Yaani ukimkuta baba huko yuko mtaani huko ambaye hajuagi kuhusu kuacha kodi ya meza asubuhi anapoenda kazini ya kununulia mboga, shida sio yule ambaye haachi hiyo kodi, shida amejengewa misingi, aliyemharibu ni mama. Maana mama alikuwa anavumilia, anasema simwambii mwanangu kumshauri kuhusu kwamba utakapokuja kuoa huu unaacha kodi ya meza, navumilia na kufa kisabuni. Kumbe ndo anaweka ujinga kwa kijana. Sasa mimi nakufa kisabuni, babake anajifanyia haya. Sawa. Haya, huyu unayemwacha anakuwa kimya, kesho akioa anafahamu desturi, baba huwa haachagi hela hizi mimi zangu za chips na energy. Vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baadaye ndoa inakuwa ngumu. Anaanza kusema kwamba huyu mimi mwanaume amenishinda, bora nimuache. Nyama. Ile Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mbarali ni mwenyeji jamani. Yaani ni mwenyeji Mapunga, Madilila, Mashikamile, huko wanaita Imalilo Songwe, Njabaja, Ihanga, Luhanga, Mapogolo, Dindilwa, Mahango, Nafco, Ilongo, Sonyanga, Igurusi, Iduya, Mswiswi. Bwana Yesu asifiwe. Ihai. Mimi ni mwenyeji sana Mbarali yote kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe. Taenda utavyopika mama. Ndio amejengewa uwezo huo mume wako wa kufikiri kwamba yeye anachotaka ujiongeze yale nini? Nyama. Kwa misingi inaanza na nani? Na mama. Taifa lolote ukikuta linaenda vizuri, limeongozwa vizuri, mama alifanya sehemu yake kumwandaa huyu kijana ambaye anaongoza nchi. Na taifa pia likiharibika, aliyeharibu fikra ya mwanaume ni mama. Kwa kama kuna mama ambaye huwa anatamkaga akipata hasira anasema na wewe usinisumbue, usije ukawa na maakili kama baba yako, mjinga kama baba yako, anamwambia mtoto. Shetani anachokifanya, ninachokufundisha jioni ya leo, lile neno analiunda, anaenda kwa baba yake, anachukua ule ujinga, anamvalisha yule mtoto anakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema mwharibu kisaikolojia, ataanza kumchukia baba na kuona kwamba mama ndio anayehusika. Kwa hata akija kusoma hata mheshimu baba. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wengi leo hii hapa kisha watoto wao wanawachukia sana wakina baba. Kina mama, baba huwa anarudi jioni. Mama hajamwambia mtoto mapema kuhusu baba ameacha fedha, baba amerudi jioni ana baraka za mtoto wa kike au wa kiume zipo kwa baba. My head family, kichwa cha familia. Amina. Kichwa mke, hakuna wakati wowote ambapo ametajwa kama wewe na mamlaka. Unajua ndoa nyingi zinazosumbua leo ni nini? Hadi watu wanaanza kugombana. Makosa, malaika mbinguni hawatoi maamuzi. Mungu pekee ndiye mwenye. Ndio maana katika Therusi Wanadamu wote wanaotakiwa kukombolewa katika kizazi hiki wanatakiwa waende wakafidie therusi zilizotupwa na shetani duniani. Mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Moja.
Therusi ya kwanza katika kundi alilokuwepo nalo kule mbinguni, kuna kundi lililokuwa shetani alipouliza kwamba anaweza kukaa kiti cha baba, wapo waliosema ndio unaweza. Wapo waliosema hapana uwezi, wapo waliokuwa wamekaa kimya. Ni kundi baya sana kuliko makundi yote la kwanza. Yes, Mungu akakuta kwamba hawa nao waliokaa kimya waende wapi? Yaani kuna mtu anaingia kuomba lakini anasema hapana, mbona mwingine alishawahi omba kama hivi ilishindikana, mimi nani hata nipokee? Na kwa kweli huwezi kupokea. Yaani tangu uliposema, ulipoingiza akili ya kuwaza hivyo, Roho Mtakatifu aliondoka kwako, ulibaki kuendelea kuomba pekee yako. Kuna watu ambao wanaomba maombi wao kama wao, ila maombi yao hayamfikii Mungu na hayana majibu. Miaka nenda rudi. Jifunze kuanza kuomba maombi yenye majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapoomba usiishie kuomba. Kanuni yako ya maombi lazima ilandane na Biblia. Kuna watu wanaomba, yaani kuna watu wakikaa tu kanisani, oh, naharibu, napiga, navuruga. Yaani shetani alishavuruga maisha yake muda mrefu. Shika na kitabu kisije kikaanguka. Afu hilo neno naliita mtu aliyeokoka. Kwa hakika bado hajaokoka kama natumia lugha ambazo watu wa mataifa wanatumia, kwa sababu unapotumia neno shoga lazima uelewe maana yake. Chochote unachokitumia kama uelewi maana yake, lolote upatalo kulifanya lifanye kwa nguvu zako zote na akili zako zote, ndipo nakubariki. Kama mwanamke, Mungu amekupa sifa ya kuwa mwanamke, ukiingia kupika, pika mpaka pa mwisho tujue kwamba huyu amepika.
Amen.
Yaani wao muda wote ibada yao ni matumbo. Sasa wao wanasema mimi sifungi kwa sababu nanyonyesha. Kunyonyesha kwako kunafanyaje? Sifungi kwa sababu na vidonda vya tumbo. Vidonda vyako vinaweza. Kwa hiyo kitendo cha kusema na vidonda vya tumbo, ungekula
Usingepona.
moto ungeshuka pale. Na Yona alienda kuwahubiri, lakini Yona alikuwa na nia ya kutaka wale watu wale wakapungua. Kama walikuwa na hatua mbili, wakarudi hatua tano nyuma. Kuhudhuria ibada zote on time, kwa wakati wanafika kanisani. Lakini mara baada tu pap, Mungu kuwabariki, akapata mimba, akapata mtoto. Muda wa ibada mtu zikawa zimebadilika. Yaani akifika kanisani sio mtu wa kutulia muda wote, kwenda kucheza na katoto nje, na wewe unalia unasumbua. Mungu anakuta huyu chizi. Blessing before. Nimembariki na mjinga. Mpaka.
Amen.
Lakini kama natambua kwamba huyu mtu nimempa mtoto, japo mpendwa, mbona hujaonekana kanisani? Nimekuta katoto kanalia sana, ndio maana sija kanisani. Chizi. Sasa basi inakuja tu kama tumafua hivi, kichwa mtoto amekufa. Baadaye na kibiebe kitaige humu. Kwa msiba huu sio kwako. Afu usilie msiba ukahamia. Sio nyumbani hapa. Tunalia tunarudi huko tukafanya kazi zingine. Uchungu na mara nyingi, yani nenda uendako wewe ni uongo. Siku zote mwenye uchungu wa msiba ni yule aliyeondokewa na mpendo wake na sio wapambe wanaokuja. Hizi kelele tu za ngedere. Wamama wanaponywa hapa, kuna watu wana tabia hizo. Yaani wao kila wakienda msibani wenzao wamelia. Watu wanatamani sasa basi tuende na msibani, tumeenda na dawa tumezifunga. Au hata mtu ambaye hajauawa, mtu ameuawa, wao wamechinja ile ng'ombe, ile ng'ombe wao hawashiriki kula, watakula watu fulani. Kila kitu ninachokisema mimi nina evidence nacho. Yaani nimeshakifanyia uchunguzi wa kutosha. Amen. Ila nataka nikupe kanuni moja. Ili wewe uonekane ni bora kwa mpendo wako anapokuwa amefikiwa na matatizo au maswaibu yoyote ya msiba. Na akikuta sehemu ambayo kuna kabeji limechanganywa na nyanya, kwanza ndo amehamia.
Anawaambia tu watoto, jamani, mimi naenda tena msibani. Hakumbuki hata kuoga mwanamke huyo. Hakumbuki kwamba kuna mume anakula anatoka kazini. Tuko msibani, ni wa kwako. Kuna watu ambao hawaji kanisani, wanatoa sababu. Sababu ya kuja kanisani sijakuwa wiki mbili. Baba, tulikuwa na msiba. Msiba umetokea nyumba 10 kutoka pale alipo. Tapeli. Msiba wako ule ulikuwa unakusababisha uende kule alafu ushinde kuja kanisani. Na huo msiba walizika Tukuyu au wameenda kuzika Kilimanjaro, wewe unakuhusu nini kama sio uongo mpendwa? Da, vinabaki tutaviacha mbinguni, hatutaenda na makuukuu. Bible inasema heri wenye mioyo safi, hao ndio watakaomwona nani?